Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Viongozi au waajiri wa taasisi zingine za umma, ningependa kutoa kama rai tu, wakati wa kufungua mabaraza mapya ni jambo la msingi na la busara kutoa mafunzo kwa viongozi wapya waliochaguliwa ili kusudi wajumbe wa baraza waweze kujua majukumu yao ni yepi, kwa sababu kama watakuja kwenye mabaraza bila kujua majukumu na wajibu wao, hawatawatendea haki wafanyakazi waliowachagua na kuwaamini kuja kuwawakilisha kwenye mabaraza. Lengo kubwa la baraza la wafanyakazi ni kujadili hoja za wafanyakazi ili kuweka maslahi ya kutenda kazi yawe mazuri kwa watumishi wa umma na kuweza kuongeza tija.
Kupitia mabaraza ya wafanyakazi, wawakilishi wa watumishi katika baraza la wafanyakazi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wanawasilisha katika baraza masuala ya msingi ambayo yakipelekwa kwenye baraza na yakajadiliwa na kutolewa uamuzi, basi yataimarisha utendaji kazi na kwa kiasi kikubwa yatawezesha masuala ya watumishi kwa maana moja au nyingine kujumuishwa katika masuala ya msingi katika utendaji kazi ndani ya taasisi na pengine nje ya taasisi ama kwa utumishi wa umma kwa ujumla wake.
Ukiangalia utekelezaji wa kazi sehemu za kazi, mabaraza ya wafanyakazi kama hayakai, kwa kweli ni rahisi sana watu kuvurugana na utekelezaji unakuwa sio mzuri. Pia hata nidhamu mahala pa kazi inakuwa haipo.